Yo, ladies and gentlemen, mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course, karibu kwenye story. Leo tunapiga story na ndugu yetu ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya wasanii na sanaa zake. By the way, mimi naitwa Swaiba Tanzania, atidi kwamba kupitia Huru Online Media, najua kuna vitu vingi sana ambavyo tunabidi tubonge mimi na wewe kwa sababu always maisha ni vile ambavyo inafanya, si ndio? Chap kidogo. Inawezekana pia ukapita pita pale Instagram Huru, of course Online Media, ikawa ni mchongo pia. Mimi nasema Swaiba Tanzania kupitia hapo Instagram, alafu ni mchongo mzuri sana ambao always umekaa vyedi sana. Sasa wakati tunajiuliza vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo pia unaweza kuenjoy sasa hivi kuvisikiliza. Maisha kafanya pia. Niko na mzee wangu. Mzee wangu ni aje?
Ah, safi tu, mambo ni aje?
Wema.
Ah, salama kabisa.
Watu wanataka kufahamu wewe ni nani, of course, na shughuli unayofanya labda.
Okay, mimi naitwa Joshua Msambila, ni wakili wa kujitegemea, pia nimebobea katika sheria za sanaa na sheria za kazi bunifu. Wanaita miliki bunifu, intellectual property. Kwa hiyo copyright, yani haki miliki, pia ni moja ya sheria ambazo pia ni mbobezi. Yeah.
Copyright, hati miliki, yeye ni miongoni haki miliki, yeah. Okay, mimi nasema hati miliki bwana, kumbe sio haki miliki. Yeye ni miongoni mwa watu ambao pia wanasimamia huko. Mimi nataka tuanzie sehemu, tutoe kidogo elimu kwa wasanii. Najua sehemu hapo ndo panapotuhusika zaidi. Wasanii hawana elimu sana ya kuhusiana na haki miliki zao, lakini pia hawana elimu kuhusiana na sanaa yao ambao wanaifanya. Hem, tuanzie hapa kwanza.
Ya wasanii, sehemu kubwa ambayo ni tatizo kubwa sana ni sheria. Sanaa wanafanya nzuri, lakini mchanganuo wa kwenda kuifanya sanaa iwaingizie kipato, ule mchanganuo unasimamiwa na sheria. Sasa usipojua utaratibu wa sheria vizuri, unaweza ukasababisha asiyefanya hiyo sanaa akanufaika kuliko wewe uliofanya sanaa, na ndio hilo tatizo kubwa kwa wasanii wetu sasa hivi. Yeah.
Kipengele kweli hapo mzee. Unafikiri ni kwa sababu gani wasanii wengi hawajui hicho ambacho kinatakiwa wakijue sasa hivi?
Shida kubwa ya wasanii wetu hawajajua umuhimu wa kujua sheria za sanaa kwa sababu ya kutokuwa tu na ufahamu na kutopewa elimu kuhusu umuhimu wa sheria za sanaa. Yeah.
Sawa. Kuna kitu ambacho unakitoaga pale Instagram pale, unaandika maelezo marefu sana ambayo yanahusiana na sheria na hicho ambacho wasanii wanashindwa kukielewa. Nataka tuwe darasa kidogo kwa wasanii ambao maybe watapita kuangalia hii interview wajue vitu vingi. Kitu ambacho msanii anatakiwa akijue ni kitu gani na kwa nini kinakosekana?
Kitu ambacho anatakiwa akijue msanii ni haki yake ni ipi, na ajue wajibu, kwa sababu kuna haki na popote penye haki pana wajibu. Ukishindwa kutekeleza wajibu wako, kupata haki kwenye sheria inakuwa changamoto kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wafahamu ni nini wanachostahili. Ukifahamu unachostahili, unaweza ukadai au ukakipigania kukipata unachostahili. Usipofahamu unachostahili, huwezi kukipata kwa sababu ukijui unachostahili, kwa hiyo kukipata ni kazi. Na usipojua wajibu wa kukufanya wewe upate hicho unachostahili, pia hata ukikijua iko unachostahili kukipata haiwezekani. Mfano, una haki zako kwenye kazi yako ya sanaa, umeshatengeneza, umesajili, una haki zako. Lakini sheria imeweka utaratibu wa mtu kuzitumia zile haki. Lazima ufuate ule utaratibu. Usipofuata ule utaratibu, maana yake kupata hizo haki zako kwenye hiyo hiyo kazi yako ya sanaa ni kazi. Mfano, umeambiwa sheria inasema kwamba kuhamisha haki katika kazi ya sanaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine lazima iwe kwenye njia ya maandishi. Sawa, eh? Kwenye njia ya maandishi, yani maana yake ni lazima iwe kwenye mkataba. Mkataba una utaratibu mwingi. Mkataba kwa sheria zetu za Tanzania ni muhimu sana kumshirikisha mwanasheria. Wao hawafanyi hivyo.
Wasanii hao.
Ya, hawafanyi hivyo.
Wanasaini tu mikataba.
Wanasaini mikataba hata wasiojua wanachosaini ni nini. Na kutokana na hiyo watu wengi sana wamejiingizia fedha.
Okay.
Fedha sana sana sana, na wanaendelea na bahati kupiga pesa mpaka sasa hivi tunavyoongea. Na bahati nzuri kuna baadhi ya wasanii wameamka, wamenishirikisha mimi kwenye shughuli zao za sanaa. Jana tu nimetoka kukataa mkataba. Umeletwa mkataba, katikati una kipengele cha miaka 4 ya kazi za mbele za msanii. Hii ni jana tu. Na vipengele vingine vya kinyonyaji ambavyo vinamkandamiza msanii.
Lakini wanachoongelea walivyomfuata mteja wangu walikuwa wanamwambia tu masuala ya faida, ila hawamwambii kitu kingine ambacho kipo ndani ya ule mkataba. Lakini kwa ufahamu wake mdogo wa kujua kwamba kuna umuhimu wa kushirikisha wanasheria akanifuata. Kwa hiyo nimemuokoa kwenye hilo. Sawa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua haki, ila pia ni muhimu kujua wajibu. Kuna migogoro ukienda Tanzania Film Board, sasa hivi migogoro ni mingi. Watu wanafanya kazi pamoja lakini hawafanyi kwa mujibu wa sheria. Hawajui sheria zinawaongoza vipi. Kwa hiyo mwisho wa siku unatokea mgogoro. Hii filamu imeshatengenezwa, filamu nzuri imetengenezwa, nani anaimiliki?
Hawajui.
Hawajui, wanaanza kugombania. Sasa kuna mifumo ambayo sheria imeshasema ukifanya ile kazi inaenda kwa mtu fulani. Sasa kuna wengine wamefanya bila kujijua kwamba ukifanya vile ile kazi umiliki unahama, unaenda kwa muongozaji mkuu, yani director. Sawa, eh? Umiliki wa kazi nzima unaenda kwa director. Sasa kuna wengine wamefanya hivyo bila kufahamu, lakini mwisho wa siku director anawaambia hii kazi ni ya kwangu, wao hawajui. Sasa inakuja mgogoro, ya kwako kivipi? Hiyo kwa sababu ya kutokufuata wajibu wao, sheria inavyowataka. Ukitaka hiki fanya hivi, ukitaka hiki fanya hivi. Yeah.
Zito sana hapo wazee wangu. Nilikuwa na share naye story, uliniambia kuanzia mwakani watu watapigwa sana hela na wasanii hawatuelewa. Kwa nini ulizungumza kile?
Nimezungumza kile kwa sababu mimi nilikuwa kwenye kikao cha mwisho cha COSOTA cha majumuisho ya maoni ya utengenezaji wa sheria ni kanuni, sawa, ya leseni na maonyesho ya umma ya 2021. COSOTA wameweka utaratibu mzuri sasa hivi wa kulinda mirabaha ya wasanii kutokana na ule utaratibu ambao wameuanza kuweka mchakato mzima. Sasa hivi wako kwenye mchakato wa kuweka nani alipe shilingi ngapi. Sawa, eh? Mpaka pale walipofikia inatuhakikishia kwamba kutakuwa kuna pesa za kuwalipa wasanii kwenye kazi zao Ni nyingi sana.
Ambao ni nyingi.
Sawa, eh? Kwa hiyo mwakani hawa wezi ambao walikuwa kuanzia miaka ya 99, 2000 mpaka leo wapo na mpaka sasa hivi wanawaibia na hizi hela wanaziona.
Okay.
Kwa hiyo kuna hatihati kubwa sana ya wasanii sasa hivi bila wao kujitambua wakaingizwa mikataba mibaya ili hawa wezi waweze kuchota hizo pesa za mirabaha yao ambayo itaanza kutoka nadhani kutokana na maelekezo ya wizara. Programu hiyo mwisho wa mwaka huu inatakiwa ianze, watu waanze kupokea mirabaha yao. Sasa mikataba yao ambayo sasa hivi ambayo wanaweza wakaingia bila kujijua inaweza ikawagharimu. Hawawezi wakanufaika sana na wao kwa sababu mkataba ukiingia umekubali. Baadaye huwezi kusema eti hiki kitu sikujua wakati umesaini, kwa hiyo huwezi. Kwa hiyo sasa hivi kuna possibility kubwa sana ya wasanii kuibiwa kwenye hiyo mirabaha yao inayokuja. Kwa kuna nafasi kubwa sana ya migogoro kuanzia mwakani tukasikia migogoro ya kuhusu kupata upatikanaji wa mirabaha, kazi ya kwako, lakini umeshaingia mkataba mbaya na mtu anachukua mirabaha yako sehemu kubwa, wewe anakupa kidogo. Ndio maana nilisema hivyo.
Bwana, kinga ni bora kuliko tiba. Leo ndio maana tumekuita hapa sisi. Wasanii wanatakiwa wafanye kitu gani ili asiwakute haya?
Wasanii unabidi wakubali kubadilika. Umaskini mkubwa wa wasanii umeletwa kwa sababu ya kutokuelewa. Kwa lugha nyingine tunasema ujinga, sawa eh? Ujinga ni kitu ambacho kinaweza kikatoka kupata elimu, sawa eh? Sasa huu ujinga umewaingiza wasanii kwenye umaskini mkubwa sana. Ingawa ndio mziki ulikuwa haulipi sana, sanaa ilikuwa hailipi sana, lakini hata iko kidogo ambacho walikuwa wanastahili kukipata, walishindwa kukipata na wanashindwa mpaka sasa hivi kukipata kwa sababu ya kutokuelewa, kuamua kuendelea kuwa wajinga. Ili waweze kutokana na hili jambo wakubali, wanahitaji kuelewa sheria za sanaa zinafanyaje na kuwashirikisha wasanii, kuwashirikisha wanasheria katika mikataba yao. Kuhakikisha msanii hata mkataba uwe una thamani ya shilingi 200,000 hata 20,000 usiusaini mpaka mshirikishe mwanasheria. Kwa sababu unaweza ukawa mkataba sema huu mkataba si 20,000 tu, kumbe ndani mule kuna kipengele cha kuja kukuvuna wewe kazi zako siku zijazo.
Kwa siku unaweza ukaamka asubuhi ushapewa 200,000, unajua hii imeishia hapo hapo. Unashangaa siku mtu anakuja anatumia kazi yako, unamuuliza vipi unatumia kazi yako, anakupa mkataba wako ule wa 200,000. Ulisaini bana hapa. Tulishakubaliana hii kitu. Yeah. Na ndio vitu ambavyo vinavyoendelea sasa hivi.
Sawa. Uliacha sanaa yako ukaingia kwenye kusoma. Kipi ambacho kilikuvuta uende kule?
Niligundua kwamba hichi ninachokifanya hakitoweza kunisaidia kamwe, kwa sababu ya mazingira ya sanaa yalivyo, mazingira ya kupata kipato.
Okay.
Niliona kwamba hapa siwezi kupata kwa sababu pagumu kupata. Kwa sababu hata nifanye kazi nzuri vipi, mimi kufanikiwa kwenye maisha kwa sanaa hii ninayoifanya ya music production ambayo nilikuwa naifanya ilikuwa ni ngumu kutokana na mazingira ya soko. Wale wanyonyaji, watu ambao wanawaibia wasanii walikuwa washachukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji mimi niwe na nguvu kubwa ya kuweza kulinda kazi zangu. Kwa hiyo nilifanya vile, lakini baadaye nikagundua hii nguvu nilionayo bora niachane na hizi production, niwasaidie wenzangu ambao tayari wameshatoboa. Sawa, badala ya kujisaidia mimi peke yangu itakuwa haina manufaa kwenye jamii. Bora niwasaidie watu wengi, watu wengi wakinufaika hata mimi nitapata baraka kwa Mungu wangu.
Azito sana hapo wazee wangu na pakubwa zaidi. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja cha mwisho na kidogo sana. Ushafanya kazi na wasanii wakubwa. Changamoto ni zipi?
Changamoto kubwa ya wasanii wakubwa ni ile ile. Njaa. Njaa ndio shida kubwa. Wanaendekeza njaa. Unakuta unaletewa kesi, msanii ameibiwa. Yaani kaibiwa sana. Sawa. Anakuambia nisaidie hili. Pale unapokuwa unamwambia okay, ngoja nikusaidie, lakini unajua kwenye procedure za kisheria, taratibu za kisheria, vitu huwa vinaenda taratibu. Ukiwa mvumilivu baadaye unapata haki yako na unanufaika nayo. Sasa kuusubiria ule mchakato wa kisheria inakuwa ni shida. Na hawa watu ambao wanawaibia wasanii ni wajanja. Ukishtuka wanakuletea tena kaela kidogo. Wanakwambia sasa hamna haja sisi kuingia kwenye hayo. Kwa nini tusifanye hivi? Tukamaliza hii, tukakupa hela alafu hizi kazi zako hizi ukatuachia tukaendelea kuzisimamia. Sasa wewe unamdai mtu thamani ya deni lako labda milioni 80, sawa eh? Au milioni 90. Anakuja anakupa milioni 1 au 200,000. Tuendelee na kazi. Sasa kwa sababu ya njaa wanakubali. Na ndio hivyo wanavyofanya. Ndio maana mnasikiaga migogoro inakuja, puu fulani nimeibiwa, nimeibiwa, afu inaisha. Ndio hiyo mchezo ambao unafanyika hivyo. Hiyo ndio changamoto kubwa ya kuwasaidia wasanii na kukutana nayo, uvumilivu wa kuamua kwamba sasa mwisho wa kunyonywa umeba ni basi mwisho. Sasa nahitaji haki zangu. Changamoto ni njaa. Njaa inawafanya wasiwe wavumilivu. Lakini pia kwenye miraba ya kila msanii, basi kila msanii achangie kiasi kadhaa kuwapa hawa wazee. Kwa sababu sasa hivi wazee hawa wamefanya kazi kubwa, sasa hivi wamechoka maskini, hata hela wapate hata kiinua mgongo kwenye mziki wao. Kwa hiyo sasa hivi wakiingia kwenye mfumo mzima mpya huu wa kukusanya miraba, basi wasanii vijana wakatwe kiasi kadhaa kwa ajili ya kuwachangia hawa wazee. Hayo ndo mapendekezo yangu.
Mapendekezo marefu sema sio kesi, kwa sababu always elimu, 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 elimu. Yule mgombea fulani bwana 2015 alisema bwana elimu, elimu, elimu. Of course elimu ya muziki imekuwa imekosekana kwa muda mrefu sana. Leo tumepata Msabila bwana, of course anakuja kutuelimisha elimu kuhusiana na sanaa. Big time. So kwa ambao unaangalia kuenjoy na kusubscribe channel yetu ambayo inaitwa Huru Online Media. Mimi ni Swaiba Tanzania. By the way, ukiingia pale Instagram anatumia huu jamaa sheria na sanaa. Unaweza kupita hapo pia ukasoma yale yote ambayo anakuwa anaandika pale, kwa sababu always yamekuwa madini makali sana. Check pale kidogo uweze kusoma kile ambacho kinaendelea hapo na uweze pia kuenjoy, kwa sababu always maisha ndio inafanya na maisha na muziki pia. Kazi yangu unahakikisha kabisa una enjoy na unafurahia, unajifunza vitu vingi sana kupitia hapa hapa Huru Online Media. Check na mimi kupitia huko, like check mimi kupitia Instagram tumesema Tanzania, Facebook, Twitter. Jina hilo tu. Tucheki sisi huko pia, utaenjoy vitu vingi. Nyuma kamera always amekuwepo Kemi bana, so endelea kuenjoy kutazama Huru Online Media.